Karibu tena mtazamaji. Leo studioni tunajadili utunzaji wa mazingira na uimarishaji wa usafi katika mazingira, tukiwa na wanafunzi wa chuo ambao wamekuja na wazo ambapo unapoboresha na kuimarisha usafi katika mazingira yako unapata malipo. Ni wazo zuri sana ambalo wanasema wanatumai litafika mbali na kusaidia katika kukuza na kutunza mazingira humo nchini. Lakini kabla ya kuendelea na mahojiano, tupokee simu kutoka kwa Jestimo akiwa kaunti ya Kisumu. Hujambo?
Si jambo.
Asante sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako, wazo lako, maoni yako.
Nimeona ni mawazo mazuri kupata hiyo machupa za plastiki collect, sababu zinatuharibia mazingira.
Naam.
Na nikiwa Kisumu, ni wapi naweza peleka hizo chupa?
Naam. Naam.
Alafu swali la pili, chupa kama zile za bia, za pombe, zile ngumu, glass, pia mnachukua?
Naam. Asante sana Jestimo ukiwa kaunti ya Kisumu kwa swali hilo ambalo sasa ndio tunaingia katika swala hilo sasa. Tunataka kulijadili kwa sababu umetueleza mtu anakusanya chupa za plastiki, mlianza kwa chupa za plastiki na zile karatasi mtu anazikusanya. Anauliza pia iwapo chupa kama hizi ngumu za bia, za soda, hizo pia mnazikusanya au ni plastiki peke yake?
Kwa sasa tunakusanya plastiki peke yake, lakini in future tunapanga kukusanya zile karatasi za nylon na pia chupa za glass. Yeah.
Na umetueleza kwamba mko chuoni peke yake. Matawi yote ya chuo cha Nazarene ama tawi lipi?
Tawi kuu lile liko Rongai, lakini vile nilivyosema tunaonelea jinsi ambavyo tuta expand na tunataka kuanza na machuo kwa sababu ni rahisi kufanya kazi na machuo na pia wanafunzi. Because unaona ikifika ni kama kwenda pale Kisumu, inabidi tuende tuongeleshe county government, tuchukue permissions za city council ya huko na hizo zote, lakini tukifanya kazi na machuo, chuo linashughulikia hilo, alafu sisi tunakuja tuna set up station yetu na watu wanaweza okota pale.
Na kumaanisha ni wanafunzi tu wa chuo, ni taka ambayo inakusanywa tu kwenye chuo ama mtu kutoka nje anaweza kuleta chupa zake katika chuo?
Hapana. Actually mtu ambaye ameokota mingi kabisa pale Nazarene si mwanafunzi. Ana pointi 5,000.
Hiyo ni credit ya shilingi 5,000.
Credit alinunua actually, si eti ana pointi. By wakati mwaka ilikuwa inaisha 2015 alikuwa amenunua airtime ya 5,000 kupitia Taka Smart. Mtu mmoja. Sasa na yeye actually si mwanafunzi pale. Na alikuwa anaokota hata kutoka nyumbani, anakuja nazo na anatuletea. So hata tukianza na machuo, hatusemi eti hiyo ni ya wanafunzi peke yake. Mtu yoyote anaweza leta. Ni vile tu tulionelea ni rahisi sana kufanya kazi na machuo kuliko kukimbizana na serikali.
Kwa hivyo mmewasilisha wazo hili katika vyuo vingine vya vikuu humo nchini na wamesemaje?
Ndivyo. Tuliongea pale na wanafunzi wa Jomo Kenyatta University na pia tumeongelesha wanafunzi wa Catholic University na pia wa Multimedia University. Bado tunaongea na wanalipenda hilo wazo, especially wanafunzi wakisikia airtime, hilo ni kama gold kwao. Wanafurahia sana.
Na kuna tawi la Nazarene katika kaunti ya Kisumu? Hakuna. Kwa sababu najaribu kuona jinsi ambavyo Jestimo anaweza kusaidika, kwa sababu yeye anasema iwapo ana chupa kama zile atazipeleka wapi?
Sasa hapo ndio pale tunasema tunatafuta wawekezaji wakuje wa invest in Taka Smart since it is a registered company. Wa invest in Taka Smart to expand, tuweze kusuluhisha hili tatizo, kwa sababu ni kitu ambalo limesumbua government kabisa kabisa, na hata limesumbua NGOs. Juzi tulikuwa tunaongea na UN na walikuwa wanatuambia kule Dadaab kwamba plastiki zimejaa sana na wanatafuta suluhisho. Na unaona kama tunaweza expand hadi mahali kama kule, inaweza saidia country yote na hata Afrika yote. Yeah.
Na umetaja hilo, nikakumbuka kuna ujumbe ambao umeingia kutoka Kakuma, Turkana County. Mmoja anasema huku Turkana hali si mbaya sana, gavana anajaribu kidogo kidogo. Anatutumia ujumbe huo akiwa Kakuma, Turkana County, anaitwa Teacher Dan. Mwingine anasema pongezi sana vijana, ni changamoto kwa serikali ya kaunti zote za Kenya, lakini kaunti ya Narok hamna mpangilio hasa katika mbuga ya Masai Mara. Huyu ni Moses Leparan akiwa na Narok County. Mmesema mna mpango wa kuzungumza na serikali za kaunti kuuza wazo hili. Mmefikia wapi katika mikakati hiyo?
Mshaanza kujadiliana au bado?
Kwa sasa tumeongea tuna serikali ya Kajiado, lakini as time goes by tutakuwa tunaongea na serikali zingine.
Ya Kajiado peke yake.
Yeah.
Naam, tupokee simu nyingine kidogo kutoka kwa David Omondi akiwa kaunti ya Kisumu. Hujambo? Omondi, hujambo? Haya, tutakuwa tukirejea kwa Omondi muda usiokuwa mrefu. Sasa mmeletewa chupa chuoni, mnazipeleka wapi?
Kevin, department yako hiyo.
Chupa
Oh, kila mtu ana department yake. Yako ni gani ya ukusanyaji wa taka?
yeah.
Mnapeleka wapi chupa hizo mnapozikusanya?
Chupa zikikuwa zikijaa store yetu tunapeleka industrial area kwa kampuni inaitwa Ken Plastics, alafu wao ndo wana export to China for recycling. Yeah.
Kwa hivyo wanawalipa kufanya hivyo?
Yeah, wananunua. Yeah.
Wananunua sasa pesa hizo kisha mnazitumia kufanya nini?
Tunazirudisha kwa credit, kupea watu points, yeah. Na zile zimebaki tunatumia ku sustain Taka Smart. Yeah.
Nirudi tena katika hili swali la credit. Inakuwaje, inafanya vipi kazi?
Ni kampuni ambayo inaitwa Africa's Talking. Hao wanashughulikia hiyo maneno ya kutransfer credit na kununua credit. Sasa sisi tuko na mpangilio nao ya kwamba mtu akituma hiyo SMS inaenda kwa server zao na inachukua pesa kutoka kwa akaunti yetu ambayo tuko nayo pale Africa's Talking, alafu inakutumia credit. Sa reason tulitumia Africa's Talking kuliko kwenda kwa kila kampuni kama Safaricom na Airtel kuambia tukuwe na mpangilio ni sababu ukiwa na Africa's Talking, ukiwa katika any network unapata airtime yako, hata ukiwa unapata airtime yako. Yeah.
Kwa hivyo mimi ninaleta chupa, kisha kuna agenti pale.
Kisha Pale pia anatumia tu SMS, anahesabu, anakutumia points. So una receive SMS inakwambia, "Zubeidah, you have received 100 points for collecting 50 500 ml bottles," hivyo.
Oh, kwa hivyo sasa malipo hayo yanatokana na ni chupa ngapi nimepeana.
Chupa ngapi na pia size ya chupa. Yeah.
Chupa kama ngapi unapata credit ya 100?
Kutalingana, kila size ya chupa iko na points zake. Kama sahii ya 500 ml liters, hiyo ni 0.3 points na point moja ni 1 shilling. Yeah. So unahitaji tatu ndio ukaribia shilingi 1.
Kwa hivyo
Yeah, nne.
Na kuna hili wazo ambalo pia mmelitaja kwamba mtu anaweza kupitia hizo alama anazozipata ama points anazozipata anaweza kufanya shopping. Je, hilo mmelifikia wapi, limefikia wapi katika utekelezaji wake?
Tunapenda kuanza nyumbani. So pale chuoni tuna hapo ambapo wanafunzi wanaleta hizo chupa, hiyo canteen. Tuna mpangilio ambao utaruhusu wanafunzi kununua vitu pale kutumia zile points. Maana the same way Bonga points, nikitumia hiyo kama example, unaendanga na una redeem Bonga points. Sasa inaitwa ku redeem Taka points. Unaenda una redeem zile points na unapata kile kitu ambacho umeredeem. So tunataka hadi ikuwe wanafunzi wanaweza lipia karatasi za kuprint pale. Ndo ikuwe rahisi kwao kuweza kutumia hizi points for vitu mingi zaidi isipokuwa tu airtime. Sasa huyu mpango ndo tunataka kwenda to replicate pale kwa ma supermarket. Tumekuwa tukijaribu kufikia Nakumatt lakini kupata contacts zimekuwa ngumu. Lakini idea yetu ni kwamba supermarkets already wana points wanapatianga watu loyalty points. Sasa sisi tunataka mpangilio iwe kama tunaweza unganisha pia. Mtu anaweza enda pale na venye unaendanga unanunua na points zako, vile vile unanunua na Taka points.
Naam. Tusome maoni mengine. Samson Kazungu anasema la, mimi ni mkazi wa Kilifi County na hapa Kilifi taka iko kila mahali. Watu wanatupa taka kila mahali. Kabaka Ngala Mshipa anasema sijaridhishwa kamwe, huku Meru Town hakuna lolote linaloendelea, lakini shida ni siasa tu. John Henry anasema sijaridhika hapa Rongai Kajiado, lakini pia lazima tuwajibike kama wananchi. Hongera sana Taka Smart. Huyu ni John Henry anatoa pongezi kwenu kwa harakati zenu. Wazo lenu ni lipi? Kwa sababu wengi ambao tunaona wametuma jumbe zao hawajaridhika. Ndio kuna lile jukumu la serikali za kaunti kuimarisha usafi katika mazingira, lakini nyinyi mnawashauri vipi wao pia watu binafsi katika utunzaji wa mazingira?
Tunaonelea kwamba ni jukumu letu pia na si la serikali tu kwamba kutunza mazingira. Ndio maana tulikuja na hii mpangilio ya Taka Smart ya kupatia mtu points, ya kumlipa Kuchunga mazingira. Tuliona ya kwamba Wakenya tunapenda vitu za bure. So tukikuonyesha ya kwamba unaweza pata airtime ya bure, unapata watu sasa wataanza kuchunga mazingira. Sasa ndio maana tunataka kutumia hii model ya Taka Smart ya kupatia watu rewards, kuwahimiza ya kwamba ni jukumu letu na si la serikali tu. Hatukukimbilia serikali tukawaambia serikali tafadhali tupatieni pesa. Tulianza sisi wenyewe na pocket money yetu, tukachanga, tukaregister kampuni, tukaanza vizuri na imekuwa miezi 6 very fruitful. Sasa nahimiza tu watu kila mahali Kenya nzima ya kwamba anza na wewe, usingoje serikali. Instead of kutupa chupa kwa barabara, unaenda kwa matatu unaona mtu amefungua dirisha ametupa chupa. Eka ile chupa nyumbani. Very soon Taka Smart itakuwa hapo nje.
Nakumbuka kuna wakati ambapo matatu za humu nchini pia ziliweka tu dustbin kwenye matatu, mtu anaambiwa utupe taka yako hapo. Lolila anasema hawa vijana wamenifurahisha sana, waendelee vivyo hivyo na pongezi sana kwao kwa kazi wanaoifanya.
Asante sana.
Na wazo lingine limetoka kwa Elijah Mugo, anasema keep up. I love the invention. You are the kind of people we need in Kenya.
Thanks.
MC Andrew Rotich anasema keep it up guys. Unaona mmewaridhisha watu na wazo hili lenu ambalo mko nalo. Wewe pia wazo lako ni lipi kwa serikali za kaunti? Kwa sababu naona wengi wamelaumu serikali za kaunti. Nikiangalia kwa asilimia, tuangalie ni asilimia ngapi. Tulikuwa tumeuliza, je, umeridhishwa na harakati za kuimarisha usafi wa mazingira katika kaunti yako? Kufikia sasa asilimia 14 peke yake ndio wanasema wameridhika. Asilimia 79 wanasema la, na asilimia 7 wanasema hakuna tofauti yoyote wanaona. Unaona asilimia 79 wanalaumu serikali za kaunti kwamba hazijawajibika ifaavyo katika kutunza mazingira. Wewe utasemaje kuhusu kauli hizo?
Naweza sema serikali zingine labda hawajafanya kazi ya kusafisha, lakini wewe umefanya nini? Wewe mwenyewe umefanya nini? Ukiona chupa chini kwa barabara, chukua eka kwa dustbin. Hivyo ndio naweza kuhimiza wewe mwananchi ufanye. Mkifanya hivyo nyinyi wote, trust me, chupa zitaisha ama zitapungua katika takataka, ama takataka itapungua.
Hata sina la kuongeza. Wewe umefanya nini? Naona kuna karatasi hapo. Mimi nimefanya nini katika kuiokota? Shukran sana kwa muda wenu na kwa kutuelimisha kuhusu mbinu hii ya utunzaji wa mazingira.
Asante sana.
Na hata mimi mwenyewe nitasema pongezi sana kwa wazo hilo na nawatakia kila la heri.
Asante.
Asante sana Zubeidah.
Mtazamaji, tumekuwa na wageni ambao ni wanafunzi wa chuo cha Nazarene, Saruni Maina na Kevin Nderitu ambao ni waanzilishi wa wazo hili la Taka Smart ambalo linalenga kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linapata mazingira masafi. Shukran sana kwa muda wenu na shukran sana pia mtazamaji kwa muda wako, kutuazima sikio, kutuazima macho na kwa maoni ambayo umeyawasilisha hapa studioni. Kufikia hapo sina la ziada. Tukutane kesho Mungu akitujalia kwenye Dira ya Wiki. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, tukielekezwa na Jared, mtayarishi wa kipindi mwenzangu Kristo, wapiga picha na sasa wote mafundi wa mitambo na wanahabari wenzangu, nasema shukrani za dhati na kutakia usiku mwema, lakini usiende mbali. Ali Manzu yuko studioni kwa taarifa za KTN leo. Uwe na usiku mwema, kwa heri.